Oye, Baby Nai 2023 nadhani kutakuwa na mitikasi mingi ambayo umeplani kuifanya. So far unaweza ukaongea na Watanzania, watu wanaokufuatilia, watu ambao wanakupenda pia wanafuatilia mitikasi yako, michongo yako, wajue kwamba kitu gani ambacho wanaenda kukutana nacho kutoka kwako katika huu mwaka wa 2023.
La kwanza naenda kuwa mke wa Harmonize. La kwanza. La pili wasubirie video yangu ambayo nimefanya mimi na D-Voice. Unajua naimba singeli, msanii wa singeli eh?
Hivi kweli eh?
Yeah.
Sasa unajua bana, mtu anaposema ni msanii, mimi naamini muda wote anakuwa full tanki. Yaani tukikutana tu analipuka. Hebu kidogo wape kionjo wajue kwamba kweli wewe mziki hubatishi bana. Twenzetu.
Sijui nifanye ngoma ambayo nataka ni share ile kodi naitoa. Sasa unashika nini? Cheza mdundiko wa Tanzania, cheza mdundiko. Mama Samia, cheza mdundiko, cheza mdundiko. Najivunia Tanzania yangu, najivunia mali asili zetu, najivunia na wageni wetu. Cheza mdundiko na Joketi, cheza mdundiko. Wanafunzi cheza mdundiko, waandishi wa habari cheza mdundiko, na Muhidini cheza mdundiko, cheza mdundiko. Jamani, hii ngoma ni kwa niaba ya serikali yangu, lakini ni kisingeli fulani hivi ambacho kitachezeka mtaani. Yeah, ni nyimbo ya serikali.
Oh yes. E bana, Baby Nai anakuambia cheza mdundiko na mdundiko lazima uchezwe. Humo ndani amechalaza nani pia?
Hii mwanangu amepiga maproducer wawili. Kapiga J, kapiga Banga. Hii cheza mdundiko. Hii hadi Mama Samia ataonekana anacheza huko.
Atacheza mdundiko Mama Samia.
Mama Samia cheza mdundiko. Na wabunge cheza mdundiko. Majaliwa cheza mdundiko. Cheza mdundiko. Umeona eh?
E bana,
Humo lazima wao ndio waandishi wa habari lazima acheze.
linaonekana ni swala fulani zito. Hii ndio yupo mwanetu D-Voice eh?
No, hii ni nyimbo ambayo ni mpya. Hii nimeimba kwa sababu ya serikali yangu, nchi yangu, kwa sababu nazungumzia nchi yangu, mali asili, midindiko, kwa sababu tuna kila makabila wana nyimbo zao, lakini include zote ni midindiko. Yaani asili ya Tanzania ni mdundiko, nyimbo zote ni mdundiko. So nika include sababu baadaye nitahitaji Tanga wana mdundiko fulani, wana nyimbo zao fulani, Wazaramo. So hii nime include zote, ndio maana nitacheza mdundiko. Yeah.
Mwishoni mwa mwaka jana, kama sikosei, kuna siku ulisanua kwamba upo na dundo fulani na D-Voice.
Yeah.
So far lishaenda hewani ile.
Hilo ndio naenda kufanya next week video. Yeah. Yaani nimeachia kwanza hamu mume wangu atoe nyimbo ya wapi, lakini huu mwezi wa kwanza mwishoni wa pili naachia nyimbo imeandika nimeachika. Hey, nimeachana demu wangu. Jamani, D-Voice ndio kaimba hivyo.
Kwa hiyo kuna bakola fulani ambalo linakuja duniani siku sio nyingi upo na D-Voice.
Nipo na Jenny last born wa taifa D-Voice. Yeah, ni hatari. Mtoto ni hatari.
Msanii unapokuwa unafanya mziki, lazima kuna watu wanaitwaga wachonga barabara wale. Yaani kwamba kuna mtu fulani wewe ulimchungulia afu ukasema, yule pale bana mimi safi nataka nifike pale. Hivi ukimwangalia nani wewe unakuwaga unajiona wewe?
Kwa Tanzania kwa wanawake hamna. Yeah, kwa wanawake hamna. Kwa wanaume kila Meja Kunta, lakini kwa wanawake bado. Yaani mimi nikisimama nikianza kuimba singeli kwa wanawake bado. Watakiwa ipo siku watakiwa na kipaji changu. Bwana, alafu kama uoga vile na waingia. Hey, msiogope.
E bana, mimi
Yaani msiogope nakuja.
kinachonistajabisha mimi yani, naelewa kwamba singeli ni mziki fulani wanafanya wanawake fulani Waswahili, unajua zile. Lakini ukimwangalia Baby Nai unaona ni mwanamke fulani full package, unyama mwingi, yani anashinda kabisa, yani maisha fulani full tanki na nini, ushua fulani mwingi. Ilikuwaje tukapita huku kwenye singeli wakati tumekaa kishua kishua hivi kama singeli hivi, Uswahili sio mikato yetu?
Naomba nishike mic.
Kwanza Singeli ni mziki wa Tanzania, asili ya mziki wa Tanzania. Aliyogundua ni nani? Lakini Singeli ni mziki asili. Bongo Flava sio asili zetu, tumeiga. Ndio maana tunachukua sio piano, sio Nigeria kidogo, sio nini. Lakini kila nchi wanakuwa na asili yao. Wa Nigeria wana asili ya ngoma zao, wa South Africa ndio kama ya mapiano. Na sisi pia tuna alama yetu. Lakini cha kushangaza hii Singeli kitu ambacho kinanuma kabisa wanaweka pembeni. Mimi nimepeleka nyimbo zangu media nyingi tu. Na miso zangu tu. Nyimbo nyingi, media nyingi hawapigi Singeli. Umeelewa? Japokuwa nashukuru Mungu inani TV nini? Hii TV ni TV gani? EFM, EFM TV yake.
EFP inaitwa TVE.
TV, TVA, TVE wamepiga sana nyimbo yangu sana. Nashukuru Channel Plus, TBC 2 wamepiga nyimbo zangu. So nilikuwa naomba serikali yangu hii nyimbo, ndio maana kumuona hata Mama Samia anaongozana na Sholo Mwamba. Kwa hiyo anaelewa. Na nakwambia hivi wa Bongo Flava, kama tukipata nafasi watu wa Singeli, Bongo Flava tunaiua. Uliza kwa nini?
Kwa nini?
Hata Diamond aende wapi lazima msanii wa Singeli awepo. Kwa nini? Apande msanii wa Bongo Flava afu apande Dulla Makabila, niambie inakuwaje shazi yake? Hatari, wanatuogopa.
Wanaogopa bana.
Sana sana sana.
Ebana
Singeli wachangamshe wewe.
Baby Nai, mimi naona tumebonga sana. So neno moja la mwisho la kuambia watazamaji wetu ambao wamekuwa wakikufuatilia sana, watu ambao wanakusapoti, kwa sababu mimi naamini pasingekuwa na Baby Nai bila kuwepo na watu ambao wanamfuatilia Baby Nai na wanamsupport Baby Nai. So far unaweza ukawaacha na neno gani watu ambao wanakupenda, wanakusapoti, wanaacha mambo yao mengi, wananunua mabando yao na kumfuatilia Baby Nai kuona kafanya kitu gani? Neno la mwisho kwa watu wa namna hiyo.
Nawapenda. Na ambayo wazidi kunifuatilia, wanifuatilia kwenye achana zile subango, wanifuatilia sasa kwenye mziki. Japokuwa mimi mama Mabango nakuja na bonge la bomu, Tanzania lazima lipuke. Mimi hapa soon, kabla sijatoa video yangu, kabla nitakuja na bango kubwa sana. Lakini chini ya interview nitaweka link yangu. Naomba waguse subscribe, comment, like hivyo. Mimi nashuhudia, nawapenda sana na nyinyi ndio mnavyosema, mnavyonitukana, mimi ndo nakuwa naye hivyo. Endelea kutukana hata. Chini weka comment yako matusi fresh.
Vipi upande wako wa akaunti yako kule YouTube na ukiangalia mashabiki wanavyokupokea?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Alhamdulillah, sio mbaya kupata viewers kwa mimi msanii mchanga 16K, 11K. Alhamdulillah, nashukuru kwa mimi msanii mchanga, mimi nasema naenda. Unajua YouTube tofauti na Instagram. YouTube inaenda slow sana. Lakini kama unatoa nyimbo yako unapata viewers 10,000, 15, 16, 17. Thank you so much. I love you. Mwah.
Vipi kupokelewa na wasanii wenzako kidogo wamekupokea kwamba wakusupport?
Wasanii wenzangu, yeah, of course nashukuru Mungu, nikifanya DM Dulla Makabila atanijibu, nikienda kwa Meja Kunta atajibu, nikiendelea wananipokea, lakini wanaogopa. Wananiogopa ise. Na mimi nawaambiaje? Hata kama mnaniogopa nitafika huko. Yeah.
We out. Ebana, tulikuwepo hapa. Endelea kubaki na sisi, tufuatilie kwa sababu ndo team namba 1 mjini na tunakuletea zote za moto. Yaani kila mtikasi unaotokea mjini sisi ndo wa kwanza kuuripoti na unakutana nao. Tunaishi Kinyamwezi kwa sababu ni Wanyamwezi kabisa, you understand? We out.